Bwana, moja kati ya taarifa sasa hivi ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja akizungumzia kwa ukaribu zaidi, ni pamoja na habari za P Diddy. Unazikumbuka vizuri kuhusiana na stori za kina P Diddy, namna ambavyo kila mtu amekuwa akiendelea kuzungumza. Sasa kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali pia imeonyesha ikiwa inamzungumzia P Diddy kuhusiana na zile kesi ambazo zimekuwa zikiendelea. Hii inaonyesha ni kwa namna gani kila mmoja anamzungumzia kwa ubaya mkubwa sana P Diddy kwa vile ambavyo amekuwa akivifanya. Hii inaenda mbali na kuonyesha kwamba sasa huko kwa P Diddy kumekuwa mambo si shwari kwa kile ambacho kinaendelea. Mkumbukwe P Diddy ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakikabiliwa na mashtaka mbalimbali. Moja kati ya mashtaka ambao anakabiliwa P Diddy ni pamoja na shitaka la kuweza kuwaingilia wanaume, lakini pia hili ni shtaka ambalo linahusiana na masuala ya ushoga, halikadhalika pia masuala ya kusafirisha watu na biashara ya watu, lakini pia na masuala ya kuweza kunyanyasa watu kingono. Kwa hiyo hizi ni moja kati ya taarifa ambazo zinamkabili sana P Diddy na kuonyesha kila mmoja kupitia kwenye mitandao ya kijamii kama vile X, Instagram, TikTok, YouTube na mitandao mingine kama Facebook pia imekuwa ikiendelea kuandika habari za P Diddy namna ambavyo zimekuwa zikiendelea. Sasa hii ukiona story kama hii pia imekuwa viral sana kwa kupitia msanii kama Diamond Platnumz mara baada ya kuonekana kwamba ni moja kati ya wasanii ambao alieleza kwamba alishaenda kwa P Diddy na baadaye wakati akiwa anazindua tamasha lake la Wasafi Festival alisema kwamba anatamani ama ndoto yake kubwa ni yeye kuja kuwa tajiri namba moja duniani. Sasa hii inaonyesha kwamba kila mmoja ameshtushwa na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, na mara baada ya kusema Diamond yeye anaona sasa ana hamu ya kuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakubwa sana hapo baadaye. Sasa hivi karibuni pia ama wiki iliyopita ilikuwa ni moja kati ya wiki ambazo zimekuwa zikionyesha kwamba ni wiki ya Wasafi Festival ambayo ilifanyika katika jiji la Mbeya, ambapo mashabiki kutoka jiji la Mbeya walichukizwa na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, na baada wakawa wanamrushia makopo moja kati ya wasanii wa WCB pale Zuchu, na kisha wakasema kwamba wao wanamtaka shemeji ambaye ni P Diddy, shemeji kutoka kwa Diamond. Sasa hii watu ikawa imeibua mengi sana na kujiuliza kwa nini watu wamekuwa wakifanya hivi, watu wa jiji la Mbeya, ikawa imeumiza idadi kubwa ya walio wengi. Sasa basi sisi tuachane na hiyo za kina Diamond Platnumz na Zuchu kuhusiana na P Diddy. Turudi moja kwa moja kwenye story ya P Diddy namna ambavyo imekuwa ni kubwa. Sasa watu zaidi ya 120 wamejitokeza kufungua mashtaka mapya dhidi ya Sean Combs ambaye pia anafahamika kama P Diddy, akimtuhumu kuwa aliwanyanyasa kingono, huku 25 kati yao walikuwa chini ya umri wa miaka 18, akiwemo mtoto wa miaka 9. Katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika Jumanne Oktoba mosi, Tom Buzbee alisema anawakilisha wahanga 120 waliomtuhumu gwiji huyo wa burudani kwa matukio yaliyotokea katika kipindi cha zaidi ya miaka 20 kulingana na NBC News. Nikinukuu hapa kila ambacho amekisema, sema tutafichua wote waliokuwa wanatufunika maovu haya. Tutafuatilia swala hili bila kujali ushahidi unaohusisha nani. Kuna watu wengi wenye nguvu, siri nyingi chafu. Buzbee alisema wakati wa mkutano na waandishi wa habari, akiongeza kuwa timu yake imeshakusanya picha, video na maandishi. Diddy kwa sasa anashikiliwa katika gereza la MDC jijini New York baada ya kushtakiwa kwa makosa mengi ikiwemo utumwa wa kingono. Diddy alishaomba kuachiliwa kwa dhamana kabla ya kesi, lakini kwa mara ya pili mfululizo amenyimwa dhamana hiyo. Kwa hiyo hizo ni taarifa zinazomhusisha P Diddy mara baada ya kuonekana kila mmoja sasa Anaendeleza kuweza kumtupia lawama kuhusiana na kile ambacho kimeendelea hapa katikati na kuonyesha kwamba watu wengi hawajapendezwa na zile kashfa ambazo zimekuwa zikiendelea, lakini idadi ya walio wengi pia wakionyesha kujitokeza kuhusiana na haya ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini kila mtu amekuwa akionyesha sasa anatamani kuweza kufahamu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Sasa tumeona hapa namna ambavyo watu zaidi ya 120 wamejitokeza kuweza kumshtaki P Diddy kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Mimi naitwa Ezekia Mtere, Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante, nikutakia wakati mwema na majukumu mema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.